Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa qudwatina wa habibina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, nasaha yetu leo katika siku hii tukufu itakuwa juu ya kuelezea zakatul fitri. Kuna kitu katika Uislamu ambacho chaitwa zakatul fitri, na zakatul fitri ni sharia ambayo yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sheria ile imepatikana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada kwamba tufahamu kuna zaka za mali, kuna zaka za wanyama, kuna zaka za mavuno. Zote hizo ni zaka ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika Uislamu, bal ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Moja ni kutoa zaka. Walakin katika sampuli ambayo ya zaka ambayo mimi naizungumzia hivi leo ni zakatul fitri, zaka za kufungua. Zaka hizi zimefaridhishwa katika mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kugura kwenda Madinatil Munawwara. Ama aya ya kuonesha masala ya zakatul fitri imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema nini? Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu akasema qad aflaha, hakika amenali saada, hakika amefaulu yule ambaye man tazakka. Ulamai wasema man tazakka, yule ambaye kwamba ametoa zaka za fitri, kisha baada ya hapo wa dhakara isma rabbihi fasalla. Kutaja njia la Mwenyezi Mungu ina maana akaleta takbiri zile, kisha baada ya hapo akaenda kuswali salatul Eid. Kwa hivyo zakatul fitri ni lazima kwa nasi ya Al-Qur'anul Karim kwamba lazima utoe zakatul fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi sahihi, hata ukisoma katika kitabu cha As-Sayyid Sabiq kiitwacho Fiqhu Sunna, utaona kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema kwamba Mwenyezi Mungu amelazimisha zaka za fitri juu ya kila Muislamu. Zaka za fitri ni lazima juu ya kila Muislamu. Mtume akasema mwanamume, mwanamke, mtoto mkubwa, muungwana, mtumwa, wote lazima watoe zakatul fitri. Zaka zile ziwafikie wale ambao kwamba wahusika. Na zakatul fitri Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Ni swa'an min tamrin wa swa'an min sha'irin, ni pishi katika mtama au pishi katika ngano au pishi katika mchele. Utoe pishi kama hii uwapatie wale wahusika ambao ndio wanafaa kupewa kiwango kama hichi ambacho ni cha zakatul fitri. Kwa hivyo tumeona kwamba zakatul fitri si khiari wala zakatul fitri si ada, bal ni ibada. Mtume amesema kwamba kila Muislamu, mwanamume na mwanamke, mtoto mdogo, mkubwa, lazima atolewe zakatul fitri. Mfano, wewe ni baba nyumbani, una mke wako, una watoto wako ambao wawalisha, ni lazima uwatolee zakatul fitri. Kila ambaye yuko chini yako ambao wewe wampa chakula, ni lazima umtolee zakatul fitri. Pia nikumbushe na kufahamisha kwamba zaka hizi zakatul fitri si za matajiri. Kila Muislamu, kila ambayo yeye apiga ashhadu an la ilaha illa Allah, basi atolewe zaka. Usije ukasema mimi mwanangu ni mdogo, nimemzaa Ramadhani mwisho mwisho, pia ana zakatul fitri. Hata ukamzaa mtoto pale asubuhi siku ya Idi, lazima mtolee zakatul fitri. Lao akawa ni mwanamume akaoa pale asubuhi katika siku ya Idi, lazima ule mkewe amtolee zakatul fitri.
Lengo nini? Ina maana lengo kila mmoja awe amefikiwa, ameweza kusaidika katika siku ile, siku ya Idi ambayo ni siku ya watu wote, Waislamu wote wafurahike, waone raha, waneemeke, washukuru kwamba wamefunga salama, wamemaliza salama. Sasa kheri hii namna gani? Mwenyezi Mungu kwa hikma yake na kudra yake na utendakazi wake akaweka zakatul fitri, ni lazima tuitoe sisi katika mali yetu. Kwa hivyo Waislamu wasikilizaji wapendwa, kila mmoja ahakikishe kwamba yuandaa, yuwaweka tayari zakatul fitri kuweza kuitoa, kuwapa wale ambao kwamba ni wahusika, ili somo yake ikubaliwe.